Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante. You are all that matters in the mighty name of Jesus. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi ya kuwa hai siku ya leo. Tunakupigia makofi ya shukrani Mungu usiyeshindwa. Wewe ni mfalme, zaidi yako hapana mwingine kama wewe. Wewe ni mkuu sana, zaidi yako hapana mwingine kama wewe. Wewe ni muweza wa yote, ni Mungu mwenye nguvu, ni Jehova Mungu mwenye uweza sana. Resa tarapaka, resa ndarapa, resi karamanda, rasata rekashandoroborika. Asante Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Tukae kwa jina la Yesu. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana Yesu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana Yesu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya namna ya kumaintain kitu ulichopewa ni kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu vitakavyokufanya umaintain ulichopewa ni shukurani. Vitu vingi tumejaribu kuvitunza na imeshindikana. Nataka nikwambie, ukitaka umaintain anointing ama kumaintain presence ya Mungu kwenye maisha yako, kumbuka kuishi shukurani. Utakapokuwa na maisha ya shukurani, every time you walk two steps you say thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Katika hali hiyo hautapoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Shetani anashindana na sisi tukose shukurani, tuwe na manunguniko. Tukinungunika ni gateway, ni mlango wa kutushambulia, na ndio maana vinatokea vingi katika ulimwengu wa mwili, tushindwe kuishi shukurani. Remember, after every 5 steps, thank you Jesus. After every 2 steps, thank you Jesus. Asante Yesu kwa afya. Asante Yesu kwa uhai. Asante Yesu kwa hii gari. Asante Yesu. Kama hatutashukuru kwa hatua tuliopo, hatutavuka hatua inayofuata. Ndio maana hatua mpya inapokuja kwenye maisha yako, adui anaachilia uchungu. Wengi hawajaelewa, unatoka kwenye maombi, unatoka kwenye deliverance, ghafla unakutana na roho ya uchungu. Ukikutana na roho ya uchungu ukanungunika, una uwezo wa kubatilisha ile deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaona uchungu unakufuata kipindi msimu mpya umeachiliwa, ishi maisha ya shukurani. Sometimes we say thank you even when something has not happened. That is called faith. Tunapoachilia shukurani, ghafla unashangaa maisha yako yanabadilika, kwa sababu kinachobadilisha maisha yetu kinatokea. Waebrania 11 mstari wa 6. Maana yake tunamwendea alafu hatuamini kama yupo, hawezi kutupa thawabu. Lakini tunapomwendea kwa kuamini kwamba yupo, naye anawapa thawabu wale wampendao, anaachilia thawabu. Kwa hiyo ili thawabu iachiliwe, kwanza inabidi uamini kwamba mwachilia thawabu yupo. Tunapomshukuru mwachilia thawabu, tunaonyesha kwamba tunaamini kwamba yule anaye reward the works of men, he lives. Bwana Yesu asifiwe. Anaye reward kazi zetu. Kazi zetu kuna kipindi hatuna haja ya kumkumbusha Mungu, anazikumbuka. Jasho lako, chozi lako Mungu analihesabu. Lakini adui anataka kutuonyesha kwamba machozi yetu hayahesabiwi. Leo ni siku ya warfare and intercession. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako jiandae kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kuomba. Shetani hataki ukasaini attendance ya ulimwengu wa roho. Kuna watu wanasaini attendance ulimwengu wa roho alafu hawaamini. Attendance ya ulimwengu wa roho tunasaini kwa namna gani? Kwa kuamini kwamba kule Baba yupo. Tukishaamini yupo, anaanza ghafla kufunua ndoto na maono. Ghafla tunaletewa majina ndotoni, tunaletewa maono kwamba hichi ndicho unachotakiwa kukishughulikia. Mtakatifu, ndoto zikisha kuja hivyo, Mungu anataka upige hatua. Ukiona pamekaa kimya, hata mahubiri kwako yanadunda, labda Mungu hapo ndo amekataa. Lakini kitendo unahubiriwa mpaka unasikia moyo unatetemeka, Mungu anataka uvuke.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uvuke. Leo kuna mtu kwenye maombi hapa atakuwa na utulivu, na wakati anaomba atajua lock iko wapi. Ni rahisi sana kwenda kufungua. Ni rahisi kwenda kufungua kwa sababu jicho lako la kiroho limeona. Taarifa zitakufanya utoe hiyo lock kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nitakuonyesha moja ya mambo ambayo adui anayaachilia kwa watu katika bonde la uvuli. Somo la bonde la uvuli wa mauti tunalimalizia leo. Somo la bonde la uvuli wa mauti tunalimalizia. Na moja ya vitu shetani anavyoachilia ni mambo yanayoonekana kimwili kama vitu vya kuleta uchungu, ili watu wanungunike alafu wafarakane na Mungu wao. Kumbuka hichi kitu usikisahau. Shetani akishindwa kukupata kwa mtego wake, anajaribu kukufarakanisha na Mungu. Narudia, shetani akikukosa kwa kukutega ye mwenyewe, anajaribu kukufarakanisha na Mungu. Ndio maana wana wa Israeli waliposhindikana kulogwa na Balaam katika sura ya 23 ya kitabu hichi cha Hesabu, waliposhindikana kulogwa, ilibidi shetani apite kupitia majirani zao, wakakaribishwa chakula, wakafarakana na Mungu. Walipokaribishwa na chakula, Biblia inasema Israeli akakaa Shitimu, alafu akadevelop roho ya uzinzi. Alipokaa pale ni kwa sababu walimshindwa katika bonde alipokuwa anapita kuelekea nchi ya ahadi, wakamletea roho ya faraka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atapambana sana kukuletea faraka ukiwa katika bonde la uvuli wa mauti. Ukiwa katika hilo bonde, analeta roho ya kunungunika, because when you lament you don't see in the spirit. So you can have a spiritual eye, but you don't see because you are lamenting. Lamentation, manunguniko yanakufanya usione Mungu alichokiachilia. Kwa hiyo Mungu anakuambia msimu mpya umeachiliwa, lakini moyo wako unanungunika. Bwana Yesu asifiwe. Na manunguniko yakizidi shukurani, mlango wa msimu mpya unafunga. Kwa hiyo katika msimu mpya ukiona uchungu unazidi, ujue bonde la uvuli wa mauti limekaribia kuisha. Umekaribia ku cross over, na wakati wa ku cross over the enemy wants you to get tired. Adui anataka uchoke, uache kumwangalia nyoka wa shaba pale juu, ukaangalie nyoka za moto. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sura ya 21. Kitabu cha Hesabu sura ya 21. Mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Nianzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kumbuka kinachoongelewa hapa, kulikuwa na njia ya moja kwa moja, lakini watu hawakupita njia ya moja kwa moja kwa sababu adui aliwafarakanisha Israel na Edomu, ili Edomu waiogope Israel kwamba wakipita katikati watatushambulia. Wakapita kwenye bonde la uvuli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapita katika njia ambayo imebeba kuzunguka. Wakafa moyo kwa sababu ya mzunguko. Walipokufa moyo kwa sababu ya mzunguko, it was because of perception. Fahamu zao zilijua njia ya katikati ipo, alafu tunapita njia ya kuzunguka. Hii njia ya kuzunguka haivunji moyo kama haujaifikiria kama mzunguko. Narudia, njia ya mzunguko haikatishi moyo kwa sababu umeidiscuss ndio inakukatisha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunatamanigi sana kupita shortcut. Shortcut ikigoma ndio unazidi kukata tamaa kwa sababu ulishaiwaza shortcut na matokeo ambayo shortcut ingezaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiwa kwenye kukata tamaa wengi tuna maneno tunaongea. Angalia marafiki zangu hawajaokoka lakini wanafanikiwa. Angalia marafiki zangu wanafungua baa lakini wanafanikiwa. Mimi ninapambana sana nifungue tu saluni, saluni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kujilinganisha hivyo ndio uchovu unakuja. Tukianza kujilinganisha na wengine ndio uchovu unakuja. Kuna watu hawawi attacked na adui kwa sababu they don't impact his kingdom. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia mtakatifu. Kama njia yako ni ya mzunguko, uliza kama upo kwenye wakati njia sahihi, kama unapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti ama unajipitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Maana kama unapitishwa, God will provide what he guides. Kitu ambacho Mungu amekiamua atakisustain, atakilinda. Safari yoyote ambayo tunaiamua wenyewe, Bwana Yesu asifiwe. Safari yoyote ambayo tunaiamua wenyewe, tunaigharamia wenyewe. Safari yoyote inayoamuliwa na Mungu, wewe usishangae hapo ulipo kuna watu tayari wa kukufinance kwenye kazi utakayofanya. Just God wants you to be on the right garden. Bwana Yesu asifiwe.
Tunavuka salama leo kwa jina la Yesu. Tutasahau bonde la uvuli wa mauti kwa jina la Yesu. Hilo ambalo lilikuwa bonde, labda bonde la upweke, bonde lolote, utalisahau kwa jina la Yesu. We are crossing over in Jesus' name. We are crossing over in Jesus' name. You are crossing over in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mstari wa 5 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka chakula wanachokiita dhaifu kimetoka mbinguni, na kiliposhuka wali celebrate. Lakini kwa sababu ya manunguniko, kuna muda hata kidogo Mungu alichokupa ukioni. Ukiwa kwenye manunguniko, ukiwa kwenye maumivu, ukiwa unakaribia kukata tamaa, something that God used to bless you 2 years ago, you can call it a curse today. Sijui umeelewa? Yaani Mungu alikubariki, lakini kwa sababu unanungunika, ile baraka hauioni tena. Hauioni kama baraka. Unaambia Mungu, hata hichi kidogo kilichokuja kwenye maisha yangu umekileta tu basi. Maybe it was fortune, kimekuja kwa bahati. It was not bahati. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutashukuru kwa hicho kidogo, kama hutashukuru kwa hiyo hatua ulionayo, it will be so hard to make another step. Kwa nini Mungu anaachilia mafundisho kama haya? Ninaona watu wanapiga hatua mpya. Ninaona watu wanaanza biashara na zinafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema ninaona watu wanapiga hatua. Kuna hatua kabisa tunavuka na naisikia. Kuna aina ya mafundisho Mungu akiachilia yanaashiria msimu mpya kwa jina la Yesu. Mimi nasikia msimu mpya, ndio maana imeachiliwa roho ya ibada. Sijui kama ukiwa nyumbani unaabudu, lakini mimi hapa nakujaga kumalizia tu, ila ibadani natoka huko nilikotoka. Natamka kwa jina la Yesu. Hapo umekuja kuchota mafuta, unatakiwa ukayatumie nyumbani kwa jina la Yesu. Watakatifu, ukiona unaomba sana upati majibu, acha maombi, anza kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. In the council of God, ukifika katika meza ya Mungu hautatoka mikono mitupu. Kuna kipindi Mungu atakuangalia kwamba mwanangu amekuja mbele zangu, she doesn't need a car, she doesn't need a house, she doesn't need anything, she wants me. I can never leave her broke, I can never leave him broke in Jesus name. Sitamwacha mwanangu. Kwa hiyo mtakatifu, anza sasa hizi maisha ya ibada, kaa chini, abudu. Maadui watakuwepo tu. Maadui wapo kwa tajiri, maadui wapo kwa maskini, maadui wapo kwa adui pia, maadui wapo kwa rafiki, maadui wapo kote, lakini sehemu salama zaidi ya kujificha ni kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya! Nasema sehemu salama ya kujificha ni uweponi. Wakati nahubiri naona kinubi cha dhahabu kinashuka, na hiyo ni ishara kwamba Mungu anaachilia nguvu ya ibada. Naona kinubi kinashuka, huu muda wote naongea nasikia kinubi kinashuka. Nakumbuka Daudi alipopiga kinubi, pepo zilikuwa zinamtoka Sauli. Kuna watu watakaa hapa watakuwa wanasifu tu. Wakati unasifu, pepo zitatoka kwenye uchumi. Nasema mapepo yatatoka kwenye himaya. Demons can capture a territory and a voice can heal a territory. Umenielewa? Nasema sauti ya mtu inaweza kuokoa himaya nzima, kwamba huyu akisimama hapa anakuwa sababu ya shetani kutokuwepo kwenye hilo eneo. Do you understand in Jesus name? I pray that you become a watcher of God in Jesus name. Ukawe watcher kwa jina la Yesu, ukakae, ukasimame katika nafasi mpaka ukaone ambacho kimeonwa ndani kinatokea kwa nje. That is called a watcher. Guardian ni yule ambaye anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna prayer warriors wa aina tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mabonde ya uvuli wa mauti yametumwa ili kututengeneza katika sehemu ya maombi. Unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti ili ukajue kama we ni guardian, kama ni watcher ama ni gatekeeper. Guardian ni yule ambaye akiomba kuta zinaendelea kuwa na moto. Watcher ni yule ambaye anaangalia vitu vikikua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu kinatoka from its infancy mpaka kinakuwa. Yeye kuomba kwake hataki kukata tamaa. Sasa if you are a watcher and you are giving up, you are wrong. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake utaomba ukiwa bondeni, lakini utaomba nje ya bonde. Na maombi yako bondeni na nje ya bonde yanakuwa sawa. Maombi yako wewe ni endelevu because you are a watcher. You will watch a business from its infancy mpaka inakuwa a supermarket. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna yule anaitwa gatekeeper, anakaa malangoni. Kabla shambulio halijaingia, yeye anaona. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla bonde la uvuli wa mauti halijaanza, yeye analielewa mapema. Kwa hiyo akianza kuhisi kitu kibaya, yeye anamwambia, jamani, mimi kuna kitu nimeona, sijui kama niko sahihi, lakini nimeona kama tutapita pagumu, tuta, sio saizi, tuta. Sasa hali ikiwa nzuri mnamkatalia, anambia, wewe naye mama maono toka.
Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mnashangaa baada ya miezi mitatu kile alichokisema kinatokea. Maana yake ni gatekeeper. Mungu anamshtua mapema kabla kitu hakijatokea. Guardian anakaa kwenye nafasi yake kulinda. Ninaomba ukawe guardian wa familia kwa jina la Yesu. Naomba ukawe guardian wa mji kwa jina la Yesu. Yesu anasema, I mean Biblia inasema kwa ajili ya Israeli sitanyamaza na kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya. Maana yake nimeweka walinzi, I put guardians, nimeweka guardians watakaoangalia hizo kuta zikijengwa mpaka zikafika pale Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka? Labda familia yako inapita kwenye bonde la uvuli wa mauti saizi. Labda ndugu zako wanapita ama wako kwenye bonde na wameshakuwa captured muda mrefu, wamekaa kwenye hilo bonde, ama wako sasa hizi wanamnung'unikia Mungu, ndio maana vitu haviwatokei. Wewe hapo utasimama katika nafasi as a guardian. Bwana Yesu apewe sifa. Kila Mungu akitaka kuleta mabaya, kumbuka wakati wa Israeli walipoletewa mabaya, Moses stood as a guardian. Akapewa instruction, tengeneza nyoka ya shaba, watu watakapoiangalia ile nyoka hawatadhurika. Sio kwamba hawatadhurika, wengi walidhurika, lakini kizazi kilikuwa preserved. Watu wengine walibaki. Bwana Yesu asifiwe. I sense a very mighty spirit of worship. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuingia katika maombi, warfare and intercession. Tunaenda kuingia kwenye hayo maombi, na kila ambacho kilikuwa kinakufanya udelay bondeni unakiondoa leo kwa jina la Yesu. Na kila ambacho kilikufanya uwe unaangalia sana situation yako kuliko promise yako, leo unakikemea kukiondoa kwa jina la Yesu. Mungu anataka tukasimame watakatifu. Pima kama unasali kanisani miaka 3, ni nini kimeongezeka kwenye maisha yako? Spiritually we must be moving. Physically we must be moving. Yes, I have seen many moving physically. Lakini nataka nikuulize, are you also moving spiritually? Bwana Yesu asifiwe. Are you also moving spiritually? Umeanza kupiga hatua kiroho ama uko pale pale miaka 3 sasa 4? Right now ulitakiwa uwe unaelewa baadhi ya maono. Right now ulitakiwa uwe unaelewa baadhi ya maandiko. Right now ulitakiwa uwe unaelewa baadhi hata ya vitu vya kiroho vinavyotokea. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hii injili inaeleweka? Watakatifu, injili. God is good. Mtoto asipokuwa, labda una mtoto mdogo, alafu watoto wa makamo yake wote wakianza kuongea, wa kwako asipoongea unajua kuna shida, si ndio? Wenzake wa makamo yake wakianza kusimama wanakimbia, yeye wa kwako bado anatambaa, kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kumtegemeza miaka 2, akianza anashindwa kusimama, as a parent utajua kabisa kuna shida na utabadilika hata lifestyle yako. Bwana Yesu apewe sifa. Look at your Christianity, is it moving? Is it growing? Angalia Ukristo wako sasa hizi, unapiga hatua, Ukristo wako unatambaa, Ukristo wako umeanza kuita ma, ma, me, mi, mo, mu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo wako unapiga hatua ama la? Bonde la uvuli wa mauti lipo kwa ajili ya kumdumaza mtu. Ili ukae bondeni muda mrefu, upigane vita unnecessarily, usikuze hali yako ya kiroho. You must be growing in the spirit in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wakati praise.